Dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala zetu za Nitetee Sauti ya Mnyonge, leo ni siku ambayo namshukuru Mungu. Kiukweli hata moyo wangu una furaha sana juu ya mgonjwa wetu Bahati ambaye amekaa hapo hospitali ya Gramba, amekuwa akienda na kurudi, na takriban sasa ni zaidi ya miezi 5 tumekuwa tukihangaika naye kutokana na tatizo alilopata la ajali iliyopelekea mguu wake kupata ulemavu. Mwanzo kabisa aliambiwa mguu ungekatwa, lakini tulivyofika hapa Gramba akakutana na madaktari bingwa, basi wakawa wameokoa mguu wake, lakini kwa gharama ambazo zilitokana na hospitali ya Gramba pamoja na Watanzania walizochanga kuhakikisha tunaokoa mguu wa Bahati. Bahati mwanzo alifanyiwa operation kubwa, akawa amewekewa vyuma mguuni, alikaa na vile vyuma, na baada ya muda ikatakiwa afanyiwe tena upasuaji mwingine wa kuondoa vile vyuma. Ilikuwa ni gharama kubwa. Na baada ya kuondoa vyuma mguu wa Bahati alitakiwa akatwe nyama kwenye baadhi ya mwili wake. Alikatwa kwenye paja ili aweze kubandikwa kwenye kile kidonda, kwa sababu mguu ulikuwa uko una nyama tu, kidonda kilikuwa kiko wazi kabisa. Kwa hiyo tulianza tena kutafuta pesa kwa ajili ya Bahati aweze kukatwa hizo nyama abandikwe pale. Ukweli wa Mungu ni kwamba nilihangaika sana. Nasema nilihangaika kwa sababu ndiyo ni kupitia Nitetee Foundation, lakini mimi ndio mkurugenzi. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi nilihangaika kweli kweli kutafuta pesa ili Bahati aweze kufanyiwa upasuaji wa kutolewa nyama kubandikwa kwenye mguu wake. Niliposti, niliweka YouTube, lakini nilishia kupata shilingi 50,000 na ilikuwa inatakiwa zaidi ya 800,000. Nilichofanya, nilisema vitu nilivyo navyo vyote vilitoka kwa Mungu. Mimi nimeanza kutafuta hela kipindi cha nyuma sana kabla sijaanza kufanya kazi ya jamii. Na zamani miaka ya nyuma iliyopita, kwenye miaka 99, mwaka 2001, mwaka 2000 nilikuwa nafanya event za kuandaa mashindano ya Miss Tanzania Mwanza. Kwa hiyo nilikuwa nikipata hela yangu kidogo naenda kununua ardhi, nikipata kidogo nanunua kiwanja. Kwa hiyo vile viwanja ambavyo nilikuwa nanunua kipindi kile ndio vimekuja kuniokoa kwenye operation ya Bahati, kwa sababu niliuza kiwanja kimoja nikapata 700,000 ambayo nilikuja kuilipa sasa kwa operation ya Bahati. Yule aliyenunua akanimalizia, kwa mpaka sasa Bahati akaendelea kupata matibabu. Lakini hospitali ya Gramba imenisaidia asilimia zaidi ya 50 kwenye matibabu ya Bahati. Na ninasema hii hospitali ni kiboko. Bahati aliambiwa angekatwa mguu, lakini hapa wameokoa mguu wake. Na ni wengi ambao wanakuja hapa ambao wameshaambiwa watakatwa kiungo, lakini wakifika hapa wanapata matibabu na wanaokoa viungo vyao. Wengi wanakuja hapa wanahudumiwa vizuri na mwisho wa siku wanarudi makwao wakiwa na ushuhuda wa ajabu. Mimi nimekuwa na wagonjwa wengi sana hapa, lakini nakwambia nimekuwa nikiona huduma ambazo watu wanapatiwa kupitia hospitali hii ya Gramba iliyoko Kiloleli, karibu na msikiti wa Kiloleli Kona. Hapo ukifika tu msikitini unaona kibao cha Gramba Health Center. Kwa hiyo niko na Bahati. Bahati amenenepa, Bahati amependeza, amesahau zile shida zake zote baada ya kuona dalili ya mguu wake inakwenda kupona na anakanyaga chini. Mungu awabariki wote mliomwombea, wote mliowahi kumtolea shilingi 100, 200. Mungu wangu akawabariki sana. Bahati, unaendeleaje na hongera na kila kitu?
Naendelea vizuri kwa sasa, namshukuru Mungu. Nashukuru na Watanzania wote walionichangia mpaka kufikia hapa. Nakushukuru dadangu Flora, unajitahidi sana kunisaidia. Ushanibeba kama ndugu yako na mimi pia nakubeba kama ndugu yangu. Siwezi kukusahau.
Naenda kama nikikusahau niwe nimekufa. Nalia kwa furaha, usizani nalia kwa uchungu. Ninapokutazama hivi Flora nafurahi sana, pamoja na mama wa Giramba ambaye ni mhusika wa hii hospitali. Nafurahi sana. Hata nikisikia tu sauti yako nasema huyu ndio amesababisha sasa hivi mguu wangu unaonekana. Nafurahi sana dadangu. Nashukuru kwa kunileta Giramba. Nilitegemea mimi mguu wangu utakatwa, lakini Mungu amesaidia sijakatwa. Mpaka sasa hapa ndipo naendelea vizuri. Maumivu niliyokuwa nayasikia zamani mwanzo, kwa kweli namshukuru Mungu maumivu yameisha. Siyasikii. Nalala dada sasa hivi hata nikigeuka, toka niumie mimi sijawahi kugeuka, nalaliaga mgongo. Lakini kwa sasa hivi nageuka, nalalia ubavu. Nalala kwa kweli mpaka nakuja kuamshwa na manesi. Namshukuru Mungu sana. Nakushukuru na dadangu Flora, namshukuru na Pendo ambaye ni mhusika wa hii hospitali ya Giramba. Nafurahi sana, yaani nikiwatazama tu hivi nikiwaona nafurahi. Ila nilikuwa nakaa saa zingine naumia. Kwa nini kuna nesi mmoja amefariki, Eliza, ananiumiza sana. Yule dada amehangaika na mguu wangu muda mrefu sana, nilitamani angekuwepo anione angalau hata tunapofanya mazoezi, ila Mungu amempenda zaidi ya mimi nilivyompenda. Siwezi kukataa, ni uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru, lakini ile imeniumiza sana.
Da, pole sana Bahati, hilo lilituumiza wengi. Nakumbuka niliugua nikalazwa hapa, yule binti aliniombea usiku kucha, lakini ndio hiyo naambiwa, si unaona wewe ulikuwa mgonjwa zaidi, lakini yeye amefariki ghafla tu akakuacha.
Kwa kweli inaniuma sana. Yule dada alikuwa ni rafiki yangu, sio nesi tena, alikuwa ameshakuwa kama ndugu yangu. Mpaka ananiuliza, Bahati, wewe si mwenyeji wa Bunda, ulikuwa unakuja Bunda Nyiendo, unajua? Nikamwambia mimi Nyiendo nimechota sana maji kisimani kwenu. Aliniumiza sana nikimkumbuka kwa kweli, hata nilipokuwa nalala hapa peke yangu usiku nakuwa kama vile namuona, ila nilijikaza kwa sababu naumwa, siwezi kufanya chochote. Ila mimi nashukuru tu Mungu, siwezi kumkufuru Mungu, alichokifanya ni uamuzi wake. Nashukuru sana. Yule alikuwa ni nesi wa kipekee, alikuwa anajali sana wagonjwa. Nilikuwa peke yangu, sina mtu hata wa kunisaidia kunisogezea hata ndoo. Lakini yule dada alikuwa akisikia hata nikijigeuza tu hivi, anauliza, Bahati umekuwaje? Mungu wangu, akawa kama ndugu yangu. Mimi kwa kweli naumia sana.
Pole Bahati, pole sana Bahati. Ya mtazamaji, huyo ni Bahati, umemsikia anaongea, anakwambia leo machozi yake asilimia kubwa ni ya furaha, kwa sababu amelia sana kipindi cha nyuma tukiwa tunaomba 200, 500 ili aweze kufanyiwa matibabu. Na nesi ambaye amemtoa machozi ni nesi ambaye alikuwa kweli ni mhudumu wa hapa, anaitwa Eliza, na Eliza aliugua tu akafariki ghafla, na Eliza huyo alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli. Eliza mimi niliwahi kulazwa hapa, aliniombea kuanzia usiku akiwa shifti, anaenda anarudi ananiombea mpaka kumekucha. Eliza ni ananiombea tu, anamwambia Mungu, hebu angalia huyu dada presha yake inaenda mpaka 220. Mungu amekukosea nini? Msamehe, angalia mizigo na misalaba iliyoko juu yake, uende ukamsamehe. Ukweli aliniombea ukweli, kwa sababu kuna shida ilinipata, kwa hiyo nikashindwa kujizuia, presha yangu ikawa inaenda mpaka 210, 220. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nakaribia kupata stroke. Lakini Giramba walinisaidia sana, walipambana na mimi mpaka wakahakikisha nimepona. Kwa hiyo na mimi pia ninaendelea kumwombea Eliza, Mungu aendelee kumpumzisha salama. Tutaendelea kukukumbuka, lakini Mungu amekupenda wewe zaidi, na sisi ipo siku tutakutana ahera. Bahati, sasa hivi najua unaenda kupona. Sasa utafanya nini ukitoka hospitali kuhakikisha watoto wako wanaendelea kula na kwenda shuleni?
Kwa kweli nilikuwa namuomba Mungu pamoja na wewe na kuomba unisaidie tu hela ya mtaji dadangu. Hata kama nitakuwa najiburuza barabarani nauza ninachokiuza, mtoto wangu apate kula na kwenda shule. Kwa kweli ndio hilo nilikuwa naomba unisaidie kama mlivyonisaidia mwanzo. Mimi sasa hivi nawachukulia kama ndugu zangu. Sasa hivi siwaiti tena watu wa kunisaidia, maana nyinyi mmeshatoka kwenye msaada. Nina ndugu wengi ingawa hawana uwezo, lakini wangekuwa karibu na mimi nilivyougua, wakaniona kama ndugu yao nimeugua, hata kama hawana uwezo wangekuwa wananichangia hata mawazo, lakini wamekaa mbali na mimi. Mwanangu hapo ameshinda kwenda sekondari, hamna aliyenipigia simu hata kuniuliza kwamba huyo mtoto amefaulu, hamna. Nalilia mpaka babake nishaachana naye muda mrefu toka 2010. Ikabidi Nimrudie nimpigie magoti chini ili mwanangu aende shule. Ikabidi anisaidie ndo mtoto akaenda shule. Kwa vitu baadhi akawa hajakamilisha, ila nikamwambia nenda tu mwanangu shule. Namshukuru sana Mungu, mtoto wangu ameenda shule. Kuna sehemu inafika analeta na yeye shida shida, si mtoto wa kiume. Ila namkalisha chini, namuelekeza, mwambie mwanangu, maisha tunayoenda sasa hivi sio mazuri. Tunayemlilia sasa hivi ni Mungu na Daflora. Bila hao hatuwezi kutembea wala kusimama. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu mnisaidie mimi mtaji. Nitauza hata viazi dadangu barabarani ili watoto wangu tu wapate kula na kwenda shule, nilipe na kodi ya nyumba.
Bahati, tumetoka mbali, tumetumia mamilioni ya hela mpaka wewe kufika hapa ulipo. Hivyo vimtaji vidogo hata anayetutizama anaweza akatusaidia, kwa sababu najua hata ukipata 50,000 Bahati unaanza, kwa sababu wewe tayari ni mtu ambaye unaijua shida.
Hata 30,000 dadangu.
Kwa hiyo mimi nachokuomba Mungu, wewe utoke hapa ukanyage chini, hata kama utachechemea, hata kama mguu wako utakuwa mfupi kuliko mwingine, ili mradi una mguu. Wengine wanatembea na magongo lakini bado wanajisaidia. Wewe shukuru Mungu mguu wako upo. Shukuru Mungu umepona. Hata ungekatwa mguu ukapona, bado tungemshukuru nani?
Mungu.
Tungemshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi nasema yote kwa yote tumwachie.
Ni kweli.
Sawa.
Tamshukuru Mungu.
Vipi huduma za hapo hospitali shoga?
Kwa kweli huduma za hapa ni nzuri. Manesi wananisikiliza mimi kama dada yao, wapo wadogo zaidi, yani mpaka wengine nawalazimisha, naomba mnisaidie mama yenu. Mimi ni mama yenu sasa hivi, wanacheka. Yaani huduma ni nzuri sana.
Mbona umenenepa sana Bahati?
Ninenepa sina kula dada. Sasa utaacha kunenepa. Nakula na nawekwa vizuri. Mama yangu anayenihudumia hapa ambaye ni mwenye hii hospitali ya Giramba. Ikifika saa 7 sijala tu nasikia nawagombeza. Mpaka nikawa namwambia mama, mimi si unawagombeza. Mimi nitakuwa naambia tu mwenyewe nikiwa na njaa, maana unakuta nakunywa chai muda umeenda. Kwa kweli wananihudumia vizuri, siwezi kuwasema vibaya.
Asante sana hospitali ya Gramba. Asanteni sana wahudumu wa hii hospitali, asanteni sana madaktari, manesi, wafanya usafi, nawapenda ni sana, nawapenda sana. Ukweli ngoja niwaambie kitu. Bahati tangu amelazwa hapa miezi yote analazwa, anaenda narudi, anaenda narudi. Huyu mwenye hospitali aliniambia, Flora, swala la chakula niachie mimi. Flora, kitanda niachie mimi. Jamani, naomba mniambie ni hospitali gani wanaweza wakajitolea kama hivi. Hospitali hii kuna group ambalo liko WhatsApp. Lile group amba ni yani ametengeneza group kwa ajili ya kutafuta donation. Yaani unachangia shilingi 1000 tu kwa mwezi. 1000 tu kwa mwezi. Ukishachangia ile shilingi 1000 kwa mwezi inakwenda kusaidia sasa watu kama Bahati, kuna chakula, kuna kitanda, kuna dawa pia anapata ambazo wakati mwingine anakuwa mimi sina hela. Kwa hiyo lile group lipo, kama uko tayari kujiunga kwenye lile group, ni tupigie tu tukuunganishe uweze kujiunga kwenye grupu hili, kwa sababu tuliona tukiweka linki watu waingie tu, wataingia na watu ambao wanafujo wakaharibu wale ambao ni wastaarabu. Kwa hiyo wewe unataka kuingia kwenye grupu, tupigie ili tukuunge. Lakini nibaki nikikuomba, Bahati anahitaji mtaji tu kidogo, yaani akipata hata 200,000 hivi inaweza ikamnyanyua sehemu aliyopo ikamsogeza kidogo. Naomba tumchangie Bahati chochote ulichonacho, ili atakaporuhusiwa hapo hospitali, kwa sababu kesho kutwa tu atarudi nyumbani, aweze kuuza hata nyanya amekaa barabarani. Najua watoto wake watakula na wataenda shule na kodi ya nyumba atalipa, kwa sababu ni mpiganaji. Amekaa tu chini kwa muda kwa sababu alikuwa na tatizo la mguu wake, alikuwa hawezi kutembea, mguu unatoa harufu, mguu unatoa wadudu, mguu umeoza. Kwa hiyo alikuwa ameshaona amekata tamaa kabisa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.